A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa Faidika na Mawaidha popote pale mlipo duniani, hiki ni kipindi cha masuala na majibu. Leo tupo katika jiji la Dar es Salaam, sehemu ya wilaya ya Ubungo, mtaa wa Kimara. Naam, kama mnavyoona leo baada ya salatul Jumua nipo pamoja ndugu yangu hapa katika imani, na lengo kubwa ni kuuliza masuala, na atakayeweza kujibu masuala haya basi ataondoka na zawadi kutoka Faidika na Mawaidha. Naam, swali langu la kwanza kabisa kwa ndugu yangu katika imani litakuwa ni hivi. Naam, ndugu yangu katika imani, ndani ya Qur'ani Allah mtukufu kakazia swala zima la swala ya Ijumaa. Ni katika sura gani ambapo Mwenyezi Mungu sisi ametuhimiza juu ya swala zima la swala ya Ijumaa?
Kwamba ni katika sura gani?
Katika sura gani ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea swala ya Ijumaa, ametuhimiza sisi kusali swala ya Ijumaa? Ni sura ipi ndani ya Qur'ani?
Hiyo sijui.
Naam, atakuwa kidogo amesahau. Naam, ndugu yangu katika imani, na tutafute mtu ambaye ataweza kumsaidia ndugu yetu katika imani, ambaye ataweza kumsaidia swala hili na kulijibu, na atakayeweza kulijibu basi ataondoka na zawadi kutoka Faidika na Mawaidha. Naam, Sheikh, karibu. Karibu, karibu. Tuambie jina lako halafu tujibie swali letu inshallah.
Inshallah, kwa majina naitwa Ustadhi Juma bin Said inshallah.
Naam, suala umelisikia?
Naam. Naam, naam.
Suala ni hivi, kwa nirudie labda kwa faida, ndani ya Qur'ani kuna sura ambayo Allah mtukufu sisi ametuhimiza juu ya swala zima la kuswali swala ya Ijumaa.
Ndio. Naam.
Ni sura ipi hiyo?
Suratul Jumu'ah.
Mashallah.
Naam.
Ndani ya Qur'ani Allah mtukufu ametuhimiza sala ya Ijumaa ndani ya Suratul Jumua na kutuambia kuwa enyi mlioamini, ikinadiwa sala ya Ijumaa basi mkimbilie haraka kwenda kusali. Na mkapata swala hili na faidika na mawaidha, tutampa zawadi ya shilingi 10,000 iwe ni motisha kwa Waislamu wengine kupenda kusoma dini ya Uislamu. Na Sheikh, alf mabruk alaik.
Inshallah.
Shukran sana.
Jazakallah inshallah.
Naam, tunaendelea na suala la pili. Suala la pili tutauliza, na atakayeweza swala hili basi atapata zawadi kutoka Faidika na Mawaidha. Naam brother, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, suala lako ambalo nitakuuliza, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafahamu yeye ndiye aliagizwa na Allah mtukufu kutuletea ujumbe wa Uislamu na Qur'ani ikiteremshwa kwake yeye. Naam, kipindi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa utume alikuwa na miaka mingapi?
Ana miaka 4.
Naam, ndugu zangu katika imani, kidogo ndugu yetu amesahau. Suala linaulizwa, kipindi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa utume alikuwa na miaka mingapi? Kama ndugu yetu amesahau, basi tuangalie ndugu yetu mwingine katika imani ambaye atakayeweza kumkumbusha ili iwe ni faida kwa Waislamu wote duniani. Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suala nalirudia tena. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na miaka mingapi?
Nimesahau shehe wangu.
Naam, naye pia kidogo limemtoka suala hili, na tunaenda kumuuliza ndugu yetu mwingine katika imani ili iwe ni faida kwa Waislamu wote duniani. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, salamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Naam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume alikuwa na miaka mingapi?
Nishasahau.
Naam, pia kasahau.
Muhammad ibn Abdullah amepewa utume akiwa na umri wa miaka 40.
Mashallah, mzee wetu katujibia suala kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na miaka 40. Naam, na yeye ni mzee wetu atapata zawadi ili iwe ni motisha kwa Waislamu wote duniani kupata kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam mzee, shukran, alf mabruk alaik.
Jazakallahu khair.
Amin ya Rab. Naam, hatutokaa sehemu moja tu bali tutakwenda na kwa mama zetu inshallah ili tupate faida. Naam mama zetu, naomba tuulize swali ili tupate faida kwa Waislamu wote duniani. Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Naam mama, naomba nikuulize swali. Mke wa kwanza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa nani?
Alikuwa akiitwa Aisha.
Naam, mama yetu katujibu alikuwa akiitwa Aisha, lakini mke wa kwanza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Bi Khadija. Atakuwa mama yetu kidogo alisahau. Naam, tunaenda kuuliza swala jingine ili tupate kufaidika. Naam, naam Sheikh, karibu karibu. Naam. Naam, tutazidi kuuliza masuala ili umma upate kufaidika. Lengo kubwa kabisa ni kuwakumbusha Waislamu wapate kukisoma kitabu chake Allah mtukufu na wapate kuutambua Uislamu vizuri kabisa. Baada ya kuuliza masuala haya, naam, tunahamia kwa mama zetu ili tupate kujua mengi kuhusiana na Uislamu. Naam jamani, tusikimbie, tusikimbie. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuna masuala ya kuwauliza na mkipata kupatia inshallah mtapata zawadi kutoka Faidika na Mawaidha. Naam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtoto wa kike. Mtoto huyo wa kike alikuwa akiitwa ni nani?
Anasemaje? Hebu rudia swali.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtoto wa kike. Mtoto huyo wa kike alikuwa akiitwa nani?
Zainab.
Naam, huyu ni miongoni wa watoto wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watoto wa kike. Alikuwa hana mtoto wa kike mmoja. Naam, mama yetu pia naye kapatia swala lake. Sikutaja ni mtoto gani. Naam, nimesema tu ni mtoto wa kike na yeye kapatia. Hivyo atapata zawadi kutoka Faidika na Mawaidha. Naam mama, shukran, Allah yubarik fik. Naam, ndugu zangu katika imani, lengo kubwa ni kuwakumbusha Waislamu kukisoma kitabu chake Allah mtukufu, na wala si kuwauliza watu kwa kuwakomoa kuwa wamesahau. Hapana, watu wajifunze dini yao, wapate kujua mengi kuhusiana na dini yao. Nami nasema Faidika na Mawaidha, elimu kiganjani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.